Pande mbili zinaendelea kuvutana, ni baina ya upande wa mchezaji Feisal Salum Abdallah na upande wa klabu ya Yanga ambao unawakilishwa na mwanasheria wao. Upande wa Feisal unatoa maelezo kana kwamba upande huo una haki zaidi, lakini pia upande wa klabu ya Yanga unatoa miongozo yake na taratibu ambazo unadai mchezaji Fei Toto akizifuata basi kila kitu kinakwenda kutamatika na hakuna haja ya kuendelea na mvutano. Maneno kutoka kwa mwanasheria anayemsimamia mchezaji Feisal si mwingine ni Jasmine Razaki, ambaye yeye anaeleza kwamba mchezaji asipokuwa na furaha ndani ya klabu basi anaweza akasaini mkataba leo na kesho akaamua kuuvunja na inaruhusiwa, isipokuwa klabu kama itaona inaonewa basi itatafuta namna ya kuona inadai vipi fidia kutokana na kuvunjwa kwa mkataba huo, lakini si kuendelea kumng'ang'ania mchezaji acheze mahali ambapo tayari ameeleza wazi hahitaji kuendelea kuitumikia klabu hiyo. Lakini mwanasheria wa klabu ya Yanga naye anaweka wazi akirejelea barua ambayo klabu ya Yanga ilitoa tarehe 6 ya mwezi wa 3 mwaka huu, ambapo ilieleza wazi taratibu ambazo mchezaji Feisal anatakiwa azifuate ili aweze kumalizana na klabu hiyo na wapeane mikono ya kwaheri. Lakini pia mwanasheria huyo ameenda mbali zaidi kwa kusema kwamba kinachofanyika ni kutunisha tu mabega. Mchezaji Feisal anatunisha mabega na hataki kumaliza swala hili, na ndio maana mlolongo umekuwa mrefu sana. Tukirejelea barua ya tarehe 6 ya mwezi wa 3 mwaka 2023 ambayo iliandikwa na klabu ya Yanga, ilieleza wazi, ambapo inasomeka hivi: Klabu ya Yanga inapenda kuutaarifu umma kuwa imepokea maamuzi ya marejeo ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kuhusu suala la mchezaji Feisal Salum Abdallah. Baada ya kupokea maamuzi hayo, klabu ya Yanga imemwandikia barua Feisal Salum kumtaka alipoti kambini haraka iwezekanavyo na kuendelea kutumikia mkataba wake kama mchezaji halali wa Yanga mpaka tarehe 30 Mei ya mwaka 2024 kama ilivyoamuliwa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF. Aidha, klabu ya Yanga iko tayari kumpokea Feisal Salum na kumjumuisha kwenye kikosi, na kwa kuzingatia sera na utaratibu wa klabu ya Yanga katika kuwaongezea mikataba wachezaji wake wanaofanya vizuri, uongozi wa Yanga uko tayari kuendelea na mazungumzo na Feisal Salum Abdallah na wawakilishi wake juu ya kuboresha mkataba wake kama wataridhia. Mwisho, klabu ya Yanga inapenda kuutaarifu umma kwamba iko tayari kumruhusu Feisal Salum Abdallah kuondoka klabuni kwa kuzingatia matakwa ya mkataba na utaratibu wa sheria za uhamisho wa mchezaji zinazotambulika na TFF pamoja na FIFA. Ikiwa pia kuna klabu yoyote inahitaji huduma ya mchezaji huyu, klabu ya Yanga iko tayari kufanya mazungumzo wakati wowote. Hiyo ilitolewa na ofisi ya mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga tarehe 6 ya mwezi wa 3 mwaka 2023. Hayo ndio mambo ambayo mwanasheria wa klabu ya Yanga anasema tayari walishaweka wazi namna ambayo Feisal anaweza akafuata ili kuweza kutamatisha swala hili, lakini za ndani haieleweki uzibe uko upande gani kwa mchezaji Feisal kuwafuata klabu ya Yanga na kuwaeleza anataka avunje mkataba huo, lakini badala yake amekuwa akihangaika ofisi za TFF mara kwa mara, lakini bila ya mafanikio ya aina yoyote ile. Wachambuzi wa masuala ya kisoka na hususani walipokuwa wakichambua swala la mchezaji Fei Toto, wanaeleza kwamba swala la mchezaji Fei Toto haliendi mbele wala halirudi nyuma, limebaki pale pale ambapo lilikuwa mwanzo. Hakuna mabadiliko ambayo yanajitokeza, imekuwa ni kama kupoteza muda tu, na zaidi anayeathirika ni mchezaji Fei Toto. Kiwango chake kinahitaji zaidi aendelee kukiboresha akiwa na sakata kandanda badala ya kuendelea kupiga soga mtaani. Anashauriwa mchezaji Fei Toto azifuate tu zile taratibu na hakuna ulazima wowote wa yeye kwenda ofisi zilipo za klabu ya Yanga. Zaidi anaweza katuma wawakilishi wake wakafanya mazungumzo na hatimaye mkataba ukavunjwa bila ya migongano ya aina yoyote ile. Mambo ni mazito kwelikweli. Wewe kwa upande wako una maoni gani? Je, ni miongoni mwa wale ambao wamechoshwa kabisa kuendelea kulisikia sakata la mchezaji Fei Toto kila uchwao? Ripoti nyingi ambazo zimekuwa zikihusisha klabu ya Yanga, basi lazima utasikia jina Feisal Salum Abdallah likitajwa mara kwa mara. Umechoshwa na habari hizi na ungependa kumshauri nini mchezaji Feisal Salum Abdallah? Nini afuate, taratibu zipi azifuate? Ingawaje na yeye kwenye barua yake ambayo aliwasilisha TFF ili kuomba kuvunja mkataba na klabu ya Yanga ameeleza machache ambayo kwa namna moja ama nyingine wengine wanasema hayana mashiko sana. Barua ya mchezaji Fei Toto iliandikwa tarehe 3 ya mwezi wa 6 mwaka 2023 ambapo inahusu maombi ya kuvunja mkataba. Anasema, tafadhali rejea kichwa cha habari hapo juu. Mimi Feisal Salum Abdallah naomba kuvunja mkataba na klabu ya Yanga. Nimeamua kufikia uamuzi huu kutokana na kushindwa kuelewana kwa muda mrefu pamoja na kupitia manyanyaso mbalimbali na uongozi wa klabu ya Yanga. Nimeomba ofisi yako kupitia kamati husika kushughulikia jambo hili kwa maslahi mapana ya mpira wetu. Mimi kama mchezaji, mpira ndiyo ajira yangu, hivyo basi nahitaji kucheza kwenye timu ambayo inanipa ushirikiano na inayothamini na kujali maslahi yangu. Ninaamini ombi langu litashughulikiwa haraka. Wako katika maendeleo ya mpira wa miguu, Feisal Salum Abdallah. Hiyo ndio ilikuwa barua ya mchezaji Feisal ambapo aliliandikia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kuomba kuvunja mkataba na klabu ya Yanga. Maswali yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na jambo hili ambalo limeendelea kumake headline kila uchwao. Hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele.